Leo katika Milele Breakfast.
Kiza tu pasta fulani jana, najua utapinga manake labda saa zingine ninaposema nasikiza injili huwa hawaniamini sana, lakini kuna kitu kimoja tu nilichukua kutoka kwake.
Ndio. Nipe.
Mwonyeshe Mungu ni kwa nini lazima akusaidie. Mwonyeshe Mungu ni kwa nini lazima jibu maombi yako.
Nzito kidogo. Nzito kidogo.
Mwonyeshe Mungu,
Nzito. Mpe sababu.
mpe sababu ya kujibu.
Nzito kidogo. Nzito kidogo. Nzito, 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 nzito. Nimeifurahia tayari, nimeipenda.
Mpe Mwenyezi Mungu, mpe Mwenyezi Mungu sababu yake ya kujibu maombi yako.
Nimeipenda. Kabisa. Kabisa. Na sitakuficha ndugu yangu. Hata nyumbani katika familia sitakuficha. Na wewe ni baba wa familia, sio?
Kabisa.
Baba wa watoto pale kabisa. Ukiwa nyumbani katika familia yako kama baba, unajua Mungu ni kama baba. Alright? Ukiwa nyumbani katika familia yako, wewe mwenyewe ukiangalia hivi utaona huyu mtoto wangu jinsi anavyocheza soka yake. Unaona? Jinsi ana, oh, this my son will be a great footballer. Wewe mwenyewe unaanza tu kumpatia mpira, motisha, unaleta paka soka nyumbani, unamwambia njoo tuangalie hizi game, Liverpool wanacheza na Arsenal, uko naye pale, unamsikiza na unamwona anavyocheza, anavyojikakamua.
Motisha,
You even want to take your son to London, to London ajiunge na academy ya soka kule ama kitu kama hicho, because umeona amekupa sababu, amekupa sababu ya kumnunulia mpira, ya kumfanya awe mwanasoka hodari.
ajionee mwanasoka
Kunaye yule ambaye unasikia mtoto wako wa kike ameanza anapiga piano kabisa, anacheza piano, anaimba, unasema my daughter will be a great artist. Amekupa sababu mwenyewe ya kuanza kumsukuma katika ile sanaa yake ya muziki. Muoneshe Mungu sababu
ya kujibu
lazima ya kukubariki,
na ya kujibu maombi yako kabisa.
ya kujibu maombi yako. Lazima uwe na sababu.
Uko na hiyo bodaboda yako mpya, jinsi unavyowekeza tu, ukiomba tu, jamani, nataka bodaboda ya pili, unajua
Ndio, ndio, ndio kabisa. Wenzako wanakwenda kule kulewa kila baada ya kazi, lakini wewe unarudi nyumbani unamwambia Mungu, hapana, mimi sitaki kulewa, narudi nyumbani kwa sababu nataka bodaboda ya pili mimi.
nataka bodaboda ya pili. Atakupa kwa sababu umempa sababu, umempa sababu.
Utapata kabisa kabisa.
Unanipata?
Ndio,
Umempa sababu ya kukubariki.
bodaboda itakuja.
Uko na kibanda yako pale, uko na mashughuli ya chapati pale, ya maharage pale, unavouza uza pale, hapa na pale.
Ndio, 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 ndio,
Unamwomba Mwenyezi Mungu, nitoe hapa kwa kibanda, niingize kwa ile duka naiona pale, wanaenda kuifungua na sina pesa kabisa ya kuingia pale.
ndio, ndio, ndio,
Mwenyezi Mungu, umeona, umeona. Hata tu ukienda kumwongelesha yule bwana, Mwenyezi Mungu atakuwa ametangulia kwa yule landlord, yule mwenye ile nini, anakwambia fungua hoteli, kwa sababu umempa Mwenyezi Mungu sababu kabisa ya kukubariki.
ndio, ndio.
Manake hii yako ndogo ya kibanda unawekeza, unalipia familia hapa na pale, hautakuwa mkono mtupu mkweo. Unanipata?
Na kupata kabisa
Wewe ni mwanafunzi pale, unapojitayarisha hata kwa mtihani, umekuwa ndiye unasoma, unaomba, unafanya kila kitu, hauna mambo mengi.
kwa mtihani. Mwaka mzima wewe unajituma, unarauka saa 10 unasoma mwaka mzima kabisa, umejitolea, unakwenda na walimu, unafanya group works, unauliza maswali kwa walimu.
Mwaka mzima unajituma, unasoma kabisa.
Siku ya mtihani inafika, unamwambia baba tazama, unamwambia baba tazama nilivyojituma.
Wewe umeona, niko chini ya msalaba wako, na hii ndio kazi yangu kabisa, ndio hii.
Yes kabisa, hii hapa,
Mbona sikubariki?
mbona usipite mtihani?
Mbona usipite? Lazima
Haya basi, wewe kaa, cheza mwaka mzima, nenda zunguka, piga vuruga vuruga, piga burdan, toroka shule, kosana nini na nini, fukuzwa shule, alafu mwambie baba, hata utamwambia nini?
choma. Alafu wiki ya mwisho
Hata utamwambia nini? Hata utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Utamwambia nini?
Kwamba wewe nisaidie tu nipite mtihani tu.
Vile utaamua baba. Wewe mwenyewe umeniona sijakuwa karibu nawe.
Hata nikianguka ni sawa. Manake sitakulaumu.
Sitakulaumu.
You must have a reason.
Give God a reason to bless you.
I'm telling you.
Give God a reason to answer your prayer.
Kabisa.
Give God a reason to hold your hand.
I'm telling you.
Hiyo tu.
I remember there was a time, I think kuna mahali pia nilikuwa nasikia kwenye neno mchungaji fulani akihubiri kuhusu bwana fulani kwa Biblia, sijui ni wapi, si mtu ambaye na ufahamu wa Biblia sana vile, lakini kuna bwana fulani alikuwa mgonjwa sana, inasemekana kwamba kisha no, achana na Ayubu.
Ayubu.
Ayubu namjua yule Ayubu alikuwa na vidonda vidonda na kadhalika. Kuna huyu bwana ambaye aligeuka akaangalia ukuta akamwambia baba pale kitandani mwake, akaangalia ukuta, na alikuwa amemwishia Mwenyezi Mungu sana maisha yake. Akamwambia Mungu, jamani, mimi ni yule yule ambaye nimejitolea mhanga kabisa kuishi na wewe,
Mbona ukubali nipitie haya?
leo hii napitia haya kweli? Mungu akamwambia basi, nimekubali, ni wewe kweli, pole basi, pole, nimekosea, ni mimi Bwana.
Nimeona. Kumbuka yule jamaa mwenye imani tu.
Yes,
Imani tu alipomwambia Mwenyezi Mungu, sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona.
yes, yes,
Imani tu.
na ikafanyika.
Yeye alikuwa anajua imani yake tu, mimi nakuamini.
Yes,
Nakuamini kabisa.
na kuaminia kabisa, 100 kwa 100.
Nakuaminia. Sitamleta, wewe sema neno moja tu
Yes, kule kule aliko.
atapona. Mpe Mwenyezi Mungu ya kukubariki.
Sababu I'm telling you.
Zito, zito.